Kutoka katika kurasa za BBC hapa naona imeandika Japani kufidia wanawake walionyanyaswa wakati wa vita. Inasema kwamba mahakama ya Korea Kusini imeamuru Japani kulipa fidia kundi la wanawake waliolazimishwa kufanya kazi katika madanguro ya kijeshi wakati wa vita ya pili ya dunia. Endelea kusema kwamba awali kesi ya wanawake hao 16 ambao waliwekwa kama watumwa wa ngono kwa wanajeshi wa Japani ilitupiliwa mbali mwaka 2016. Endelea kusema kwamba hata hivyo mahakama kuu ya Seoul sasa imethibitisha uamuzi huo. Katika taarifa, mahakama hiyo ilisema inatambua mamlaka ya Korea Kusini juu ya serikali ya Japani kwa sababu wanawake hao waliishi nchini humo na walitaka kulipwa fidia kwa vitendo vilivyoonekana kuwa haramu. Endelea kusema hapa Lee Young-soo, wanaharakati na mwathirika mwenye umri wa miaka 95, alikuwa na hisia kali wakati akishukuru mahakama kwa uamuzi huo. Endelea kusema kwamba inakadiriwa kuwa zaidi ya wanawake na wasichana 200,000 waliolazimishwa kufanya ukahaba ili kuwahudumia wanajeshi wa Japani katika vita ya pili ya dunia. Kwa taarifa kamili unaweza kutembelea ukurasa wa BBC Swahili ukapata taarifa kamili. Asanteni sana. Jina langu ni Matias Peter. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa unapata taarifa zetu kama hivi. Asante.